Mkuu wa Mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda amesema wamebaini mpango wa baadhi ya kikundi cha watu kinachoratibu mpango wa kununua shahada za kupigia kura. Amewataka waache mara moja kwa kuwa vyombo vya kisheria havitasita kuwachukulia hatua kali wale wote watakaobainika. Mwandishi wetu kutoka Arusha aripoti zaidi.
Zipo taarifa za uhakika kwamba kipo kikundi cha wahuni ambao wamejitokeza hapa Arusha wanaowarubuni wapiga kura kutoa vitambulisho vya kupigia kura kwa kununua ama kuwarubuni, na hasa wakina mama, watu wazima. Kuanzia leo ni marufuku mpiga kura kumpa mtu mwingine kitambulisho chako, na ni kufanya hivyo itakuwa ni kosa la jinai, na hayo yanafanyika kwa kununua ama kwa kudanganywa kwamba watu wanahakiki.
Katika hatua nyingine, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Zulea Salim amesema wananchi wanapaswa kuwapuuza wanasiasa wanaotumia vibaya majukwaa kwa kuhubiri chuki na ubaguzi, hali inaweza kuibua hasira katika kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu. Mjumbe huyo wa UWT ametoa tahadhari hiyo jijini Arusha katika kikao cha Chama cha Mapinduzi kilichofanyika katika kata Daraja Mbili jijini hapa.
Sisi kina mama tunapokuwa katika vyama vya tarabu ndio tunatukanana, lakini kwenye siasa hakuna matusi. Kwenye siasa kuna mambo ya sera, uahidi watu yale ambayo utawafanyia. Lakini leo ukianza kutukana mlangoni, ukiingia ndani utafanyaje?
Wakati huo huo, mgombea ubunge jimbo la Arusha mjini kupitia chama cha wananchi CUF Zuberi Mwinyi amejitokeza na kuwataka wananchi waweze kumpa ridhaa ya kuliongoza jimbo hilo ambalo lilikuwa likishikiliwa na Godbless Lema wa Chadema ambaye naye anaendelea kutetea kiti chake cha ubunge.
Tunawaambia wananchi wa Arusha, tunaomba tuwe pamoja nao na waweze kutusupport sisi kama CUF, kwa sababu hadi sasa hivi tunapozungumza tuna mapungufu ya mambo mengi, sababu siasa ni kitu kipana sana na kinahitaji msaada wa wananchi.
Baada ya mikiki mikiki ya vyama vya siasa nchini kunadi sera zao kwa wananchi, Oktoba 25 mwaka huu ndio siku ya uchaguzi nchini Tanzania, ambapo mbivu na mbichi zitajulikana kwa wagombea wa nafasi za udiwani, ubunge na uraisi. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.